Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep, Mama NJ.
Tanasha anasema kwamba bado mapambano yanaendelea.
Kabisa kwamba ni muda wa kazi kazi. Jana aliweza kupost kule Twitter na mashabiki zake wakachukua ujumbe kwamba alikuwa anaumwa, kwamba anajisikia vibaya, jamani naombeni mniombee vitu kama vile, lakini kumbe amerecover tu, amekaa sawa, mapambano yanaendelea, haitakiwi kulala kwa sababu utalalaje?
Haitaki kulala. Nilikuwa nasikiliza bwana interview amefanya Master J, producer huyu mkongwe.
Yep.
Lakini vile vile ni judge wa BSS.
Sawa.
Bongo Star Search, au sio?
Yep.
Yule bwana alisema kwamba top 5 ya wasanii wa Bongo hawajui kuimba wote.
Wale ambao ni wakubwa wakubwa ambao mnafahamu nyie kwamba si nani Diamond, Harmonize, Alikiba, yani wale ambao ni wa top 5, wale ambao mnawajua nyie wakubwa kwenye uimbaji zero.
Zero. Lakini anasema wale ni wataalamu wa kutengeneza ustar, yani wanaishi maisha fulani ya kistar, ni wataalamu wa kuentertain.
Sawa. Sawa sawa.
Hizo ndo sifa zao.
Na kujitangaza, kujibrandi vizuri.
Ndo ustar sasa huo. Ndo ustar.
Wenyewe.
Kwamba wao ni wataalamu wa kutengeneza ustar na kuentertain watu, lakini hawajui kuimba.
Sawa sawa. Kuimba. Inaweza ipo sahihi. Kwa sababu unajua kuna wasanii of course ukiwasikiliza kuna msanii
Hata Diamond mwenyewe alishaga sema zaidi ya mara moja kwamba mimi sijui kuimba.
kuna watu ambao wanaimba. Yaani mwenyewe unakuta anawakubali, akimsikia mtu fulani anasema da, huyu jamaa anajua kuimba, huyu jamaa ni hatari sana. Kwa sababu kwa mfano kama Master J amekaa ameshakutana na watu tofauti tofauti, BSS, kuna mtu anaimba anasema huyu kijana afu anampiga chini kwamba huwezi, lakini anaona kwamba huyu hapa angekuwa hata sehemu fulani anawazidi, anawakalisha watu fulani, wanawakalisha watu wakubwa sana hapa Tanzania, lakini anaomba kwamba wewe huwezi kuimba, ondoka. Mpaka watu wanatamani kulia na huyu ametemwa.
Kumbe huyo anajua kuentertain tu.
Yaani wewe kama anajua kuburudisha tu, yani vitu kama vile. Kwa hiyo wakina Tanasha na wenyewe ni watu ambao wanaotafuta, huenda wanatengeneza, wanataka kujibrand kistar zaidi.
Na wanasema sasa hivi muziki sio kuimba.
Sawa.
Muziki ni entertain, kuentertain watu, kuburudisha watu na sio kujua kuimba.
Kuburudisha. Sawa sawa.
Yaani wewe ujue manake kuentertain manake sasa ndo kujua kucheza madrama kama yote, ukiingia sehemu anakukubali, hivyo yani unajua.
Yote nini? Yaani uspoil.
Usipoe. Kwa hiyo nasema kuna wasanii wengi lakini unakuta wanajua kuimba lakini unakuta hawa, yani upande wa pili huku kwenye swala zima la social media hawapo.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta wanapotea tu.
Okay.
Wameshapotea.
Kweli huko.
Kwa hiyo hata Tanasha Donna Oketch ndio maana kila kitu anajaribu kukiweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi muziki sio kuimba tu.
Yeah.
Muziki ni kucheza na mitandao ya kijamii uweze kujibrand.
Unatakiwa ufuatiliwe. Watu wakufuatilie, wakujue kiasi unafanya hiki, yani hivyo ndo ustaki ukweli kwa sababu
Alisema kwa wanawake Bongo anayejua kuimba ni Zuchu na Angela, Ruby na Linda, lakini akina Nandy hao wote ni ma-entertainer tu hapa.
Hamna kitu chochote. Nani mbona mimi namkubali sana?
Sasa Master J wale bishara producer mkongwe.
Au labda anaongelea kwa sababu Nandy sasa nasikiaga anaandikiwa muziki si nyingi sana, au anaongelea anaojua
Hamna, mbona Angela amemkubali lakini anaandika muziki.
anaandikiwa okay kwamba
Kwa anasema Angela anaweza.
Ni msanii mmoja anayekuja kuwa moto.
Zuchu yuko vizuri lakini kina Nandy hao kina Tanasha wote ni ma-entertainer.
Waburudishaji. Sawa sawa.
Sasa Tanasha bwana amesafiri bwana, naona anaelekea sehemu zingine huko kwenda kula na kutafuta maisha. Ndio maana amesema kwamba bado mapambano yanaendelea na yupo kwenye ndege anaelekea sehemu zingine.
Sijajua ni wapi yanaendelea.
Nadhani yuko katika mchakato sasa wa kukamilisha ile albamu yake.
Kukamilisha albamu yake au michongo tu au madili, vitu kama vile. Kwa hiyo hatujui anaenda wapi, hajatusanua. Lakini pia ilikuwa ni lini, si majuzi niona kwenye post yake, kuna mtu alikuja akacomment akasema sini nini, anamsifia umependeza, akasema kwamba I'm coming soon, kwamba anakuja huko kwa muda sio mrefu. Na sisi ndo huko alikoelekea kwamba anakuja huko muda sio mrefu.
Okay.
Na alikuja tu huyo mdada alikuja comment kwenye page yake Tanasha Donna Oketch, na sikuangalia ni wa wapi.
Ilikuwa ni wapi? Okay. Kuangalia ni wa wapi?
Kwa hiyo
Tanasha mtuambie bwana, ili ukienda huko watu wakakukaba tujue pa wapi pa kuanzia.
tujue. Nani yule mtoto wake nje anakuwa kibishi. Ni mtoto ambaye anakuwa bila mama, hayupo karibu muda mwingi. Anakuja anakaa mwezi kazi, anakaa wiki mbili tena kazini hivyo, yani yeye mwenyewe tu ameshazoea. Mama ni mtu mpambanaji.
Yaani ni kama vile nani Nila ni wazari.
Kwa hiyo okay.
Nilani Mazali pia naye alikuwa kibishi. Kwanza anasema kwamba mamake alikuwa busy, lakini kitu kingine tena mamake alikuwa yani busy kikazi, lakini pia busy kumlea Tiffah kwa sababu alikuwa ndo anampenda.
Ila bora hata yeye bora alikuwa mama anamuona. Huyu sasa mama nini Zari yeye alikuwa busy lakini wapo wote. Atakuwa busy ni bora yuko na Tiffah. Maana yake yani tunaweza kuongelea kwa Zari ilikuwa ni upendo ulikuwa mwingi kwa Tiffah na kwa yule mtoto mwingine alikuwa anaishi kibishi, lakini huyu hapa anakuwa anaachwa nyumbani. Kwa hiyo unajikuta ndo mtoto anakuja kukua anasema mama alikuwa anaondoka kutafuta kazi ananiacha peke yangu nyumbani. Anapambana. Wanawake kweli mimi lazima niwaheshimu wanawake. Mama mimi alikuwa anaondoka anaacha mwezi mzima hayupo nyumbani.
Hawa ndo watu wakikua, ule msemo wa nani kama mama unakuwa ni wao.
Unatumika sana. Nani kama mama, kwa sababu mama kanipambania, mama alikuwa anateseka.
Hivi Tanasha anaweza kusema anaweza akakumbusha kumbusha hata mwanae eti kwamba Diamond alikuwa atoe hela matumizi eti.
Nani?
Anaweza kumdokezea hata kwa mbali eti kama asipobadilika.
Kama mwanamke ambaye asiyekuwa na anataka chuki, yani amtengenezee chuki mtoto na kati ya mtoto na baba, anaweza akasema hayo maneno kwamba unajua babako hivi na hivi, mimi pambana.
Lakini kama sio
Lakini kama ni mwanamke ambaye anajielewa, hataki uchonganishi chuki zile, hayo maneno utakuwa unayaacha kabisa, kwa sababu unakuja unatengeneza vitu ambavyo huwa visahauliki. Umeona? Ndio maana pia hata Diamond yale walikuja kuongea mambo ya Mzee Abduli kwamba nafikia mbona nikienda huku kidogo ananijali, lakini nikija kwa huku kwa Mzee Abduli mambo kama yanakuwa tofauti. Mara anasema kwamba mmekuja mnataka nife ni mlisi mali zangu. Nikasema mbona mzee kama vile sielewelewi yani, unajua zile mara mbona huku nikienda kwa Mzee Nyange huku napendwa, lakini huku tena nikija ambao kidogo maisha yako fresh, sioni upendo ule. Sasa unajikuta unaambiwa na maneno fulani kwamba babako sio huyo, babako ana tabia hii na hii, unajikuta unakuwa unaamini yale maneno, unaishi nayo. Unakuwa bado mdogo, lakini bado unakuwa unajua vitu, unajua ukiambiwa kitu ukiwa bado mdogo huwa vinakaa kichwani sana. Kwa hiyo Tanasha kwa busara zake haitakiwi aje amwambie mtoto wake kama babako alikuwa kuhudumii, nilikuwa napambana mwenyewe, nilikuwa nakuacha hata mwezi mzima niko nafanya kazi kule ili tu upate kula, vitu kama hivyo. Kwa maana yake hapo unachochea ugomvi mzito sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.